Na nimeumia sana na nasikitika, kwa sababu ninavyosikitika toka nilivyokunywa yale maji kwa ajili ya afya yangu, afya yangu ikawa imeshuka kabisa. Mpaka sasa hivi nilivyokunywa yale maji bado naumwa, na nilivimba sana mwili mzima, nikavimba, nikaenda kutafuta dawa, nimekunywa hii dozi saizi nayo dozi kama ya tatu toka kunywa, yani sioni dalili yoyote ile. Tumbo linaniuma sana na linanikata sana, alafu ninahalisha sana, alafu ninavyocheua, yani nacheua tu yale maji, yani najisikia vibaya, hela hata shilingi sina. Mimi sina mwanamume, lakini nimeathirika kupitia maji, ninaumia. Nitaenda wapi mimi?
Mimi lawama yangu inaenda moja kwa moja kwa idara ya maji. Tuliwatafuta idara ya maji kwamba jamani, sisi tuna tatizo hili, lakini wanadharau, hawakuja. Wamekuja kesho yake. Bahati nzuri walipokuja walinikuta mimi pale, nikawaambia kwamba haya maji tunakunywa namna hii, tumeathirika, mnafanyeje na sisi? Wakasema tuache tufanye kazi.
Leo sisi asubuhi kwenye swala la uwajibikaji, sababu pia wananchi wameonyesha hofu kwamba aidha serikali haiwasiliani vizuri au hakuna uwajibikaji. Ni bahati mbaya hatusemi kila kitu, lakini hata sisi asubuhi tumeanza na vikao vyetu. TANROADS walikuwepo, mamlaka ya maji walikuwepo, na sisi kamati ya ulinzi tulikuwepo pamoja na wajumbe wa kamati ya maafa. Lengo ni kutaka kujua, sawa, leo tunakuja kutatua, lakini sababu ni nini ili isitokee siku nyingine. Lakini utaratibu unaendelea na naamini Wanailumbila sitakuja tena hapa kwa ajili ya jambo hili, wala mwenzangu hata kama akija mkuu wa wilaya mwingine hatakuja tena hapa kwa jambo hili. Taratibu ambazo hazitangazwi lakini za kushughulikiana ndani kwa ndani zipo. Sasa wenye mamlaka ya kutangaza hizo kwa kuwa hawako hapa, mimi siwezi kuwasemea, lakini jueni ndani ya kujatulia kama ambavyo mnaona. Lengo ni kuhakikisha wananchi wetu wako salama, hatuta entertain uzembe wa aina yoyote. Haya pia ni maagizo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu kama ni uzembe mdogo, angalia madhara ulioleta. Leo toka asubuhi hatujatafuta fela, tuko hapa, si ndivyo? Kwa hiyo hatuwezi kuvumilia hali hii.
Kupitia kwenye kamati ambayo mliiteua, niliomba tena na tena, na hapa mbele ya mkutano mkuu huu wa wakazi wa Lumbila narudia tena kwa moyo wa dhati ya moyo wangu, ninawaomba radhi, mtusamee pale ambapo tumekosea na pale ambapo hatukufikia matarajio yenu baada ya tatizo kujitokeza. Tunatambua wote kwamba tatizo kubwa kama hili, na sisi wenyewe kama taasisi yenye dhamana hiyo, na sisi lilituletea taharuki kubwa sana. Na katika kutatua jambo kubwa kama hili, ni lazima katika mazingira ya kibinadamu unaweza ukakuta unakosea, lakini ulichokuwa umelenga ni kuhakikisha kwamba cha kwanza ni kunusuru maisha ya watu, halafu baadaye uende kuwaeleza kilichotokea na kuomba radhi. Kwa hiyo tulichoanza nacho sisi baada ya tukio kutokea, kwanza ni kukimbilia kudhibiti tatizo kule ili lisiendelee kuleta maafa. Na baada ya hapo haya mengine ya kupita kwa wananchi, tulianza kupita na kuweka dawa ili kuua vimelea vya magonjwa, na hapo tukaanza mawasiliano na viongozi. Lakini yote haya tulikuwa tunayafanya kwa lengo la kunusuru maisha, lakini pia la kuhakikisha kwamba huduma inaendelea kutengamaa. Kwa hiyo nirudie tena kwa niaba ya taasisi yangu na bodi ya wakurugenzi na sekta ya maji kwa ujumla, bila kuenda kwenye chanzo chenyewe huko kilichosababisha haya yote, naomba nichukue fursa hii niombe tena, niombe radhi kwa ujumla wake kwa niaba ya taasisi zote ambazo tulitakiwa tuchukue majukumu ya kuhakikisha kwamba hili jambo alijitokezi, basi wote nawaombea radhi na ninaomba mtusamehe.